E bwana, sitaki kusema wala kuamini msemo wa Waswahili unaosema kwenye msafara wa mamba na hawa ambao unawafahamu wapo. Nimekutana na jamaa hapa wa shabiki wa Yanga. Sasa sijui alikuwa anapita njia. E bwana mzee wangu, e bwana ulikuwa unapita njia ama umefika katika eneo sahihi
Hapana, nimefika kabisa kwenye eneo sahihi.
ambalo umekusudia?
Nimekusudia kuja kuwaona watani.
Imekuwaje tena baba?
Mimi nimekuja kuangalia ili nani niangalie mbinu zao ili tarehe 12 kule nataka nikamalize show mapema. Si unajua tena.
Umekuwa kocha, wewe ni kocha.
Mimi
Umekuwa kocha au?
Mimi huwezi jua kwamba na malengo gani.
Wanasema wana mashine mpya, wamemshusha Victor Osimhen Dumbia.
Hapana, yule hamna mchezaji, yule ni nani? Yule mchezaji hawezi kitu yule. Sio mchezaji mzuri yule. Si unamwona hata anapo mikimbio yake sio mizuri. Wanamuita si jina gani lile wa mchongo.
Pengine ilikuwa ni tamasha la ngapi la Simba Day kuja kushuhudia?
Nimekuja kushuhudia ni mara pili.
Ni la ngapi?
Mwaka jana nilikuwepo na mwaka huu nimekuwepo pia.
Wanasema ukweli umweka mtu huru. Pengine ukiacha kwamba wewe ni shabiki wa Yanga, matamasha ya Simba Day nataka unitajie vitu ambavyo ukiviangalia unasema hili watani wanapatia kwenye matamasha yao, hili wanafanya poa kabisa.
Mimi sijaona jipya ambao tofauti na sisi ambao tunafanya, yote ni yale yale. Tena kama mwaka huu hawana mwitikio sana, maana nakumbuka mwaka jana Yanga Day, yani kama mida kama hii kulikuwa na foleni ya kufa mtu. Lakini sasa sioni hata watu hawaitikie kununua jezi. Kama huyu hapa jamaa muuzaji analalamika jezi hazinunuliwi, Kwa hiyo sasa ni shida.
Kwamba wewe umekuja kuwapa nguvu.
Nimekuja kuwapa nguvu kidogo, si unajua tena. Nimekuja kuwapa company, ni mdogo wangu hapa, nimekuja na mdogo wangu kumsindikiza. Kwa hiyo asijisikie mpweke, si unajua tena.
Bwana Blaza ulimshawishi kwa nguvu kubwa.
No, sijatumia nguvu kubwa sana maana ukiangalia mwenyewe ni mwana mpira, anapenda mpira. Kwa amekuja kuangalia burudani na mimi nikamwambia karibu karibu sana.
Pengine unavyomuona na dalili za kuvutika kuwa mnyama.
Tunakoelekea anaweza akabadilika maana mwenyewe alivyoona nimeutupia hivi akawa ameupenda kweli. Kwa hiyo nimemwahidi tukiwa tunarudi hivi tutaenda kumchukulia ule.
Baba uzi uliupenda.
Uzi sijaupenda ise.
Bwana kumbe unanipata.
Kuwa mkweli. Labda anaogopa kwa sababu yuko mbele ya kamera, ila behind the
Bwana uzi wa mnyama umekuvutia kaka.
Haujanivutia kaka.
Hizo za ndani tumepewa.
Ungekuwa umenivutia ningenunua, maana ndio maana ulionivutia ndio maana nimeununua.
Lakini
Tena kwa bei kubwa.
si bei zinafanana lakini.
Hapana. Huu mweusi una bei kubwa.
Amepigwa, amepigwa. Amepigwa.
Amepigwa kwenye maeneo.
Amenunua kwa kishoka 50,000.
Bwana Simba Day ndio hii. Kesho mna tamasha lenu kuelekea msimu mpya pengine. Wananchi mlichukua ubingwa wa ligi kuu, lakini rais pia wa Young Africans Engineer Hersi alisikika akisema hamkuwa na msimu mzuri sana. Pengine matarajio yako ni yapi katika msimu unaofuata kwa upande wa klabu yako?
Msimu unaokuja baba, yani ya kuongelea ni mengi, maana tumeboresha kikosi kweli. Kweli msimu uliopita hata mimi nilikuwa naiangalia Yanga nilikuwa naumia sana. Japo tulikuwa tunashinda, ilikuwa sio nzuri. Lakini ya mwaka huu imetengenezwa, maana engineer mwenyewe, rais mwenyewe ndo ameingilia kati kusajili. Mwaka jana tulimwachia kocha, kocha amefeli kusajili. Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga, tuko vizuri, tuko vizuri. Na bado kuna namba 6 anatambulishwa kesho.
Namba 6 huyo atakuwa nani?
Kuna surprise, ni Mtanzania ila ni Mtanzania, lakini hiyo ni surprise, alafu ni siri ya kambi bosi.
Bwana shukrani sana.
Asante bosi.